Bien-aimé dans le Seigneur, comme tu peux le voir, on a fini les charpentes. Ici, nous sommes au chantier. Maintenant, ça nous reste que les tôles. Si tu es avec nous dans le cœur, soutiens l'œuvre de l'Éternel et Dieu va vous bénir. Leta mchango yako kwa charpente. Tunatoka maliza hapa, kesho tutaanza matôle na tunangoya tôle yako kwa ajili ya kazi ya Mungu kama unavyoona. Ni jengo kubwa sana. Mungu ametenda. Na Mungu ametenda, ametupa nafasi makubwa. Na hapa tumejenga nyumba kubwa sana, na kama vile unaweza na kuona katika video hii ni nyumba kubwa sana zaidi ya hii tulikuwa nayo mbele. Yaani Mungu akikutoa mahali anakupeleka mahali vingine. Mungu anakutoa kwenye viwango vingine anapeleka kwenye viwango vingine. Hilo nataka sema na maadui ya kwamba unavitanisha mtu kwa vita vidogo sana, kwa maana Mungu anamtangia mema iliyo kubwa kuliko yale vita unayopangia wanadamu. Acha watu wakupangie vita, wanakupeleka kwa kuinuliwa. Hapa tuna jengo za ajabu. Naamini ya kwamba hapa Mungu atafanya zaidi kuliko pale tulipokuwa. Karibu kwa wewe mwenyewe una mchango yako, tuchangie kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana inahitaji pesa. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Unaona madhabahu ni kubwa, madhabahu pia ni kubwa sana. Kuna madhabahu kubwa kuliko madhabahu ya zamani. Hapa jina la Bwana litatukuzwa. Ninakuita na kualika kwa mchango yako na kualika mpaka kufikia hapa. Mungu ametenda. Naamini Mungu ataendelea kutenda kwa ajili kama vile unaweza kuona jinsi unaona katika video hii, ndio kazi Mungu amefanya. Mungu akubariki sana wewe uliyechangia pamoja nasi, na usichoke katika kutenda mema, kwa maana Biblia inasema tutavuna tusipozimia. Bado kuvuna iko, kuishi mkono wa Mungu bado zingali. Unaweza ona jinsi kazi inaendelea, kazi imekwisha. Charpente tayari tumemaliza. Kesho asubuhi tunaamka manjanja, tunatandika humu juu. Naamini ya kwamba miezi hii tunamaliza katika ushindi, na miezi tunapoanza tutaanza katika ushindi. Bwana Yesu akubariki sana na kutendee mema. Amina.